Godbless Lema ameposti picha ambayo ilipigwa kwenye kikao cha kamati kuu ambacho kimekaliwa siku ya jana, siku ya tarehe 4 mwezi wa pili 2025, si ndio bwana? So Lema ameposti hii hapa picha, of course ni picha ya ushindi. Hii hapa ndo kamati ambayo imepewa macho, masikio na moyo wa Chadema, umeelewa vizuri. So namuona Tundu Lissu, namuona John Heche, namuona Sugu, namuona Boni Yai, Lema mwenyewe kwa nyuma hapo, si ndio bwana, na viongozi wengine wengi sana ambao wako hapa. Sasa ndakusomea comment vile ambavyo watu wamecomment kuhusiana na hii picha. Lema ameiposti na bila kuandika chochote. Okay? Huyu anasema Wenge anatambulishemwa CCM lini? Okay, yamesema Wenge. Okay, labda limaanisha Wenje, I don't know. Huyu anasema kameramani alikuwa Wenje. Okay, amezungumza hivyo. Huyu anasema unamteua Mayemba kamati kuu, unamwacha Naftali, alafu unataka tuamini hakuna utimu. Timu Mbowe waliokuwepo hapo ni kwa sababu tu tayari ni viongozi wa kanda na mabaraza, otherwise wasingekuwepo kama ingebidi wateuliwe. Wanasema great memories. Wanasema da, hii ndiyo kamati kuu ya kuitoa CCM madarakani. Haya. Okay, huyu anasema mbele kwa mbele. Huyu anasema hapo mko viongozi 27. Okay, huyu anasema mwenetu Boni, mbona kinyonge sana. Unaweza ukaona Boni anavyoonekana kwenye hiyo picha. Huyu anasema me love this. Hashtag stronger together, hashtag retire the third party. Huyu anasema great. Okay. Huyu ameweka video ambayo hapa akiwa anahojiwa na Salim Kikeke akaandika kama sio juhudi zako Freeman Aikael Mbowe na Chadema ingekuwa wapi? Hashtag stronger together, ameweka hivyo. Huyu anasema wish you all the best. Huyu anasema safi. Huyu anasema Mnyika, kwa nini kaki yake ipo tofauti na kwa nini yeye si mkunja ngumi? Au ndo ile ndoto ya Yusufu na kaka zake 12? Jokes aside, hongereni sana kwa kila hatua mpaka sasa. Sijui mambo mbele yatakuwaje, ila naombea muione kweli na msimame siku zote, hata kama haina maslahi binafsi na muhusika. Huyu anasema ila Sugu akaka moja kucheka. Huyu anasema strong together. Huyu anasema where is Ntobi? Amemuulizia Ntobi yuko wapi? Huyu anasema Mheshimiwa Lema, hongereni sana, ila kwa ushauri tu msisusie uchaguzi, pambaneni mpaka tone la mwisho. Chama kipo kwenye mikono yenu, mliopo kwenye picha hapo, nyie ndo wa kujenga au kubomoa. Huku nje wote wanasubiri kuona nini mnataka kufanya. Yaliyotokea siku kadhaa nyuma ni hatari kidogo. Yeye amezungumza hivyo. Anasema ndio maana asubuhi mlitafuta Boni Yai na kwenda kunywa naye chai kwa ajili ya picha hii, sio? Mioyoni mwetu bado hatujasamehe, ila usoni tunawachekea. Yeye amezungumza hivyo. Huyu anasema huyu mbona kapotea njia? Okay. Huyu anasema safi mheshimiwa Mangi Master, mambo yanaenda kasi sana, muda huu ushasahau hata kukunja ngumi. Mangi, sijapenda ngumi yako, kazi njema. Ukiangalia hii picha ya Stronger Together, si ndio? Wengi wamekunja ngumi au vipi bwana? Lakini kuna watu ambao hawajakunja ngumi kama nani? Okay, hizo ni comment ambazo zinawekwa hapo. Okay, huyu anasema Freeman Aikael Mbowe the best ever, no matter what haters say. Haters say you still had to be there. It is a joke kumuona Mayemba hapo. Huyu anasema CCM wakiona hivi lazima wazidi kuchanganyikiwa. Okay, huyu anasema Masudi Kipanya kachore tena. Huyu anasema mjumbe wa kamati kuu, hongera kwa kikao kwa level ya sisi, amini ya sisi. Jaribuni kuruhusu afisa habari wa chama kuwa anatumia habari picha. Picha zinapaswa kuwa na quality angalau kama hii. Msiruhusu mtu kuwa anashare picha ya quality mbovu. Well, mna idara ya habari na watu professional. Na hii hapa picha ya Lema hapo ameandika nabii, wanasema Mungu ni mwema. So comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Wewe kwa upande wako comment yako ni nini kuhusiana na hii hapa picha Ambayo imewekwa na Lema hapa. Hii ndiyo kamati kuu ya Chadema au vipi bana? So tuambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.